Taarifa kutoka huko jijini Colombo nchini Sri Lanka inasema kwamba waandamanaji nchini humo wavamia makazi ya rais wa nchi hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba maelfu ya waandamanaji katika mji mkuu wa nchi ya Sri Lanka, Colombo, wamevamia makazi ya rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Gotabaya Rajapaksa. Maandamano hayo yakishinikiza kiongozi huyo aachie madaraka yanatajwa kuwa makubwa zaidi mwaka huu. Aidha, inaripotiwa kwamba rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Gotabaya Rajapaksa alishaondolewa eneo hilo na kupelekwa mahali salama zaidi. Polisi walifyatua risasi kadhaa hewani kujaribu kuwazuia waandamanaji hao, lakini jitihada zao ziligonga mwamba kwa sababu waandamanaji hao waliendelea kuandamana huku wakipiga kelele zaidi. Kwa zaidi ya miezi kadhaa sasa, kumekuwa kuna hali ya kutokuwa na utulivu wa kisiasa katika nchi ya Sri Lanka kutokana na wananchi kuandamana kutaka mabadiliko ya uongozi katika nchi hiyo, wakidai kwamba uongozi wa nchi hiyo umekosa uwezo wa kusimamia masuala ya kiuchumi wa nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.